Tunakuombeni kwa mara nyingine tena muendelee kutupa mashirikiano kila inapohitajika.
Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa tume hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Hamid Mohamed Mohamed alipokuwa akifungua mkutano wa wadau wa uchaguzi na mkutano wake wa kwanza kuwahi kukutana na wadau wa uchaguzi kisiwani Pemba tokea kuchaguliwa kwake na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein hivi karibuni hapa kwenye ukumbi wa hoteli ya Green Foliage Mgogoni Chake Chake Pemba.
Uandikishaji na uhakiki wa taarifa za wapiga kura wa mwaka 2020. Nachukua fursa hii kukujulisheni kwamba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar itafanya uandikishaji na uhakiki wa taarifa za wapiga kura waliomo katika daftari la kudumu la wapiga kura kuanzia tarehe 18 Januari 2000.
Wakichangia katika mkutano huo, Omar Ali Shehe wa ACT Wazalendo na Saidi Sefu wa ADC walitaka tume hiyo kuwa wawazi katika harakati za kuendesha zoezi hilo na kupunguza malalamiko kwa wananchi, hasa upatikanaji wa vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu yao ya tume ya piga kura yako na dumisha amani ya nchi yako.
Yako itafurahi kwamba kadiri siku zinavyokwenda idadi ya watu kwa kweli huwa inapungua katika daftari. Nachofikiria kwamba wewe utafurahi zaidi na tume yako ikiwa idadi ya wapiga kura kila mwaka au kila baada ya kipindi cha miaka 5 inaongezeka kwa mujibu wa uongezekaji wa watu na ukuaji wa umri.
Na idara ya vitambulisho vya wakazi, nilikuwa nafikiria kwamba waende sambamba katika zoezi hili. Iwapo pale wananchi wamepata haki zao za kuwa na vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, basi muda huo ndio muda mwafaka wa ZEC kuja katika zoezi la uandikishaji.
Akijibu baadhi ya malalamiko ya wadau hao na kuwahakikishia upatikanaji wa vitambulisho hivyo vya Mzanzibari mkazi kwa kila aliyeandikisha na mwenye sifa, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Omar Khamis Othman amewahakikishia wadau hao vitambulisho hivyo vitatolewa na kwa wakati kabla ya uandikishaji.
Mwambie mjumbe asiwe na wasiwasi, tutasimamia kwa uwezo wake Mungu. Ifikapo tarehe hiyo tumemaliza watu wote wale ambao wamekamilisha taratibu kisheria.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.